Mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema na nafasi nyingine aliyotupa. Leo nimekuja tuna ushuhuda ambao nimeona vema niuongee. Ni ushuhuda ambao kwa kweli umenishangaza sana. Umenishangaza sana sana sana. Ilikuwa ni jana tu, ilikuwa ni usiku wa leo, usiku wa jana kuamkia leo, usiku wa jana kuamkia leo. Sasa ilikuwa tumetoka tu kwenye mkesha, ile ilikuwa saa 8, kwa sababu mkesha wetu unaanza saa 2 hadi saa 8. Kesho unaanza saa 2, kila Ijumaa unaanza saa 2 hadi saa 8. Sasa leo nilikuwa tu baada ya mkesha ile saa 8, nikawa nimetoka tu, nimeenda kupumzika. Sasa ile nimekaa tu mahali, usingizi bado hujaja, nimelala mwili lakini usingizi hujaja. Nimelala tu hivi, usingizi bado hujaja, lakini nikawa nashangaa, naanza kusikia mwili ukapigwa kama ganzi. Mwili ukapigwa kama ganzi fulani. Nikawa nashangaa ganzi yenye uzuri, yani ni ganzi yenye uzuri. Ni ganzi ambayo nikuta najisikia raha, yani unaona sijalala, lakini uzuri ninaojisikia ni nikawa nashangaa hii nini? Hii hali ni hali nzuri ambayo haiwezi kuelezeka. Nikawa nashangaa mbona sijalala hivi? Ni vitu ambavyo ilitakiwa tuwe tunaviona kwenye ndoto, hizi itakiwa ziwe ni ndoto, lakini nikashangaa niko macho kabisa, lakini uzuri ninaojisikia ni kama mwili umepigwa ganzi fulani ambayo haiko kwenye chakula ile la, haiko kwenye pesa ile la, haiko kwa mwanamke ile la. Yani ni ganzi ambayo nikuta nashangaa uzuri, yani ganzi yenye uzuri. Nikawa nashangaa, nilishangaa sana. Nikawa najua au mzee anataka kutokea hapa, ni kwa sababu ganzi kama hizi ziliwahi kukutana na watu ambao walikutana nazo, watu ambao mzee alipotaka kutokea aliwapiga kwanza ganzi ya uzuri. Ile ganzi ya uzuri iliwakamata ikawachukua, usingizi ukawachukua, wakaanza kuona maono. Yaani wale tunaowasoma kwamba akina Yohana wakaona maono, akina Yohana wakaona maono, ni watu ambao dalili zilipoanza kuja hizo za kabla hajaanza kuona maono, sasa zile dalili walipigwa ganzi, walipigwa ganzi fulani, walipigwa ganzi fulani, hatimaye baadaye usingizi mzito ukawachukua, wakaanza wakapelekwa, wakaanza kuona maono. Unakuja kushangaa, nikashangaa ile ganzi, uzuri naojisikia ni uzuri ambao sijawahi kujisikia kamwe. Nikajua au mzee anataka kutokea hapo, kwa sababu nikasema basi mzee, kama unataka kutokea basi wewe tokea tu, kama unataka kunipa usingizi mzito na kunionyesha mambo ya ajabu basi nionyeshe tu. Kama anavyosema Isaya, anasema kwamba niiteni nami nitawaitikia, nami nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Niiteni nami nitawaitikia, nami nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Basi nilipokuwa najua maandiko hayo nikasema basi kwa uzuri huu basi Mungu nataka upitishe usingizi mzuri, upitishe usingizi mzito ambao nataka kunichukua kunionyesha vitu fulani, basi nichukue mzee. Nikakuta uzuri ule uzuri ambao nashindwa sijui niseme nini, yani ni uzuri ambao hauwezi kuelezeka, ni uzuri ambao hauwezi kuelezeka. Ndio maana tunapigania kubaki na Mungu kuliko kubaki na pesa. Uzuri wa Mungu umepita uzuri wa chochote. Tunaposema Mungu ni mzuri, sio ni mzuri kwamba tutamuona mbinguni. Hapana, ni mzuri ambaye kuna wakati anatuonyesha vionjo. Kuna wakati anatuonyesha vionjo ambavyo hatujawahi kupata kwenye chakula cha aina yoyote. Kuna wakati anatuonyesha uzuri ambao hatujawahi kuona kwa mwanamke wa aina yoyote. Anatuonyesha uzuri ambao hatujawahi kukutana nao kwenye pesa, kwenye mali. Mtu wa Mungu, sijui niseme nini, lakini kabla hujanitokea huo uzuri, ilikuwa nadhani ni Jumanne. Kabla hujanitokea huo uzuri usiku wa kuamkia leo, yani usiku wa kuamkia leo kabla hujanitokea, ilikuwa ni Jumanne. Jumanne ile nilikuwa nimeamka tu, nilikuwa nimeamka nikashangaa mara hapa kooni, nikashangaa hapa kooni ni kama kuna kanyama kameota kwenye koo ambako nikitingisha tu ulimi, nikitingisha ulimi Nashangaa ni kama nataka kutapika, yani kama umeingiza kidole hivi kwenye koo, sasa nataka kutapika. Nikitingisha ulimi, sio nikiingiza kidole, nikitingisha ulimi mara nashangaa ni kama nataka kutapika. Kwa hiyo inabidi ulimi usitingishike, yani nisichezeshe chezeshe ulimi sana, kwa sababu nikichezesha kale kanyama kananipalia, kanataka kufanya hadi nitapike. Sasa kale nimeenda nako kutoka hiyo Jumanne, Jumatano nilikuwa nako, Alhamisi nilikuwa nako, kalikuwa kananisumbua, na kadri siku zilivyozidi kwenda, Alhamisi iliyopita, Alhamisi yani jana, juzi, Alhamisi ya juzi, nikajua hapa basi aka basi niende hospitali nikafanyia operation, lakini hapana, mbona Mungu ni kila kitu. Kweli tuanze kwenda hospitali, kwenda wakakakate aka, mbona huyu Mungu ni kila kitu. Sasa ile ilipofika jana Ijumaa ndo kakazidi zaidi. Nikana nafikiria kwamba niingize kidole basi nione ni nini hiki, nione ni nini, mbona nikitingisha ulimi nataka kutapika, yani kananipalia, nione ni nini. Nikaingiza kidole naona bado kako mbali. Basi nikasema basi ngoja nibaki tu na Mungu, nibaki tu na Mungu. Mbona Mungu anaweza kila kitu? Tunahubiri kila siku kwamba Mungu anaweza, Mungu anatosha. Si kwamba tunawahubiria tu wengine, bali tunahubiri vitu ambavyo vimefanyika kwenye maisha yetu. Kuna uzuri na kuna msaada Mungu katuonyesha. Sasa ile kitu iliendelea mpaka jana, kale kanyama ndo nilishangaa, na jana ile nikuta tu sijisikii vizuri baada ya kutoka kazini. Kwa hiyo nilipoingia kwenye mkesha nilimuomba Mungu kwamba hapana, mbona Mungu mimi sijisikii vizuri, nguvu za rohoni zimepungua, mtazamo juu ya vitu umeanza kuwa mtazamo sio. Mbona Mungu, mbona sijisikii hali nzuri? Lakini tukisoma maandiko, mbona maandiko anasema wewe ni uzuri usiokuwa na kiasi, wewe ni raha isiyokuwa na kiasi. Jana kwenye mkesha niliomba kwa uchungu sana, niliomba kwa huzuni sana. Niliomba kwamba Mungu wewe ni uzuri, wewe ni amani, wewe ni furaha, wewe ni raha, ambao Paulo anasema kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi nimevihesabu vitu vyote kuwa hasara, tena nikiviona kuwa kama mavi. Sasa niliomba kwa namna hiyo kwamba wewe Mungu, mbona wewe ni uzuri, wewe Mungu ni afya, wewe ni uzima. Sasa ndo nasema, ndo ushuhuda huo kwamba sasa baada ya mkesha ndo nikawa nimeenda kulala. Kabla tu sijalala usingizi hujanipitia, nikakuta ndo nimepigwa hiyo ganzi ya uzuri. Hiyo ganzi nashangaa, nilikuwa najisikia uzuri, nikigeuka upande wa kushoto nalala najigeuza, usingizi hujaja. Nakuta najisikia vizuri sana, najisikia raha, yani ile ganzi ya uzuri, ganzi ya uzuri, ganzi ya raha. Kwa kweli mtu wa Mungu, hata nilipoamka asubuhi nimejikuta nimeamka ni kama niko tu kwenye ulimwengu mwingine. Kale kanyama kaliko kwa kananipalia shingoni hamna, sasa niko vizuri kabisa. Yani ule uzuri wa Mungu umerefresh mwili wangu na moyo wangu. Ule uzuri wa Mungu ambao baada ya kutoka kwenye mkesha, kale ka kitu ambako ilitakiwa sasa niende hospitali kufanyia operation, kale ka kitu shingoni hapa, kale ka kitu sasa badala ya kwenda hospitalini kwamba niende nikakakate, sasa Mungu mwenyewe kakaondoa kwa namna za ajabu. Ni kitu ambacho mtu wa Mungu, ni kitu ambacho kisingewezekana kwa namna rahisi kabisa. Yani kwamba tu kale kanyama tu kaondoke shingoni, ni jambo hata ambalo hata mimi mwenyewe liko juu ya ufahamu wangu. Kwa sababu leo nimeamka asubuhi nikiwa kwenye hali nyingine, nikiwa kwenye mtazamo mwingine, nguvu zimeongezeka. Nikasema hapana Mungu, basi ngoja niongeze sana tu maombi, niongeze tu sana mikesha. Mbona mikesha ina uzuri kuliko nyama? Mbona mikesha ina uzuri kuliko pesa, ina uzuri kuliko mke, ina uzuri kuliko nyumba, ina uzuri kuliko magari? Kwa sababu wako watu wenye magari wanahangaika, wanakwenda India huku na kule, wanasumbuka, lakini tuko sisi hapa tunamuomba tu Mungu. Hata akitupata mabaya, Mungu mwenyewe anatukingia, anatuponya kwa namna za ajabu. Niseme tu mtu wa Mungu, kwa kweli Mungu ni mzuri sana, ni mzuri sana sana, ni mzuri sana. Kuwa na yeye ni bora kuliko vyote. Kama wimbo wangu nilioimba ule kwamba Yesu ni wa thamani, ni mzuri kuliko vyote. Kuwa na yeye ni bora kuliko vyote. Kwa mtu wa Mungu, leo nimeamka mzima kabisa, hakuna kinachonisumbua, raha ni nyingi, nguvu tele, mtazamo juu ya vitu vyote sasa mtazamo umekuwa sawa. Kwa kweli nashukuru sana babangu kwa kuweka mikesha ambayo ni mikesha inafanyika kuponya akili zetu na miili yetu. Tunamshukuru sana. Lakini nikiwa namaliza kabisa hapa, nisome katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8 anasema, naam, zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa hasara Kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Paulo anasema kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi. Ni uzuri ambao kwa kweli mtu wa Mungu ni uzuri usiokuwa na kiasi. Namshukuru Mungu sana kwa ushuhuda huu, umenipa matumaini sana na umeniongezea ujasiri na uelewa sana juu ya Mungu. Na huyu Mungu tumkimbilie sana. Mungu anatosha. Yaani Mungu anatosha, mtu wa Mungu. Nikutakie tu wakati mwema. Neema ya Bwana tuibaki nawe. Amen.